Nafsi nyingi zina asili ya kuridhika. Unahisi umefanya jambo kubwa sana, lakini ulilofanya ni jambo dogo sana. Adela, imebaki siku moja na masaa 4.
Dada wa kazi mchawi, mambo yake hatari, yanachafua jamii. Hana huruma katili, kuwa mtu ajali. Anavimbweka udada, ugeuka paka kawaida, na anavowatesa yani manjegeka.
Halo,
Eh, habari yako?
salama, habari yako?
Nzuri. Sasa mtaalamu, vipi kuhusu lile swala uliniambia utaangalia alafu utaniambia?
Ah, nani wewe?
Lecho.
Ah, Lecho wa Dar es Salaam.
Ndiyo.
Ah, ndugu wangu bwana we. Unajua tena huku huwa tunatulia tunafanya kazi nyingi.
Mm.
Eh, sasa nililiangalia lile swala lako, lakini bwana lile swala lako ni zito sana.
Mm. Mm.
Zito sana kiukweli. Kurudi kwa mume wako kutakuwa ni vigumu sana. Kama hautafanya mambo fulani fulani hivi ya utaratibu wa kujua mume wako anarudi vipi, lakini hivi hivi kwa ile namna ya yule binti ambavyo nimeona amefanya, hapana, kurudi kwa kweli itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo hapo ni kufanya maarifa. Kama kutakuwa na uwezekano, hii tiba nikisema niifanyie huko mbali itakuwa ni mtihani. Hii tiba ili iwezekane na kuwezekanike kurudi kwa huyo mume wako aliyekimbia na kupeperushwa kama upepo, inabidi wewe uje mkoani huku ili shughuli iendelee vizuri, tuweze kuzuia hili jambo. Ikiwezekana huyu binti aliyefanya hili tatizo azuiliwe, kwa sababu huyu binti ana mamlaka makubwa sana katika ulimwengu wa giza, ana mamlaka yasiyokuwa ya kawaida. Na huyu binti kuna visasi anavyo katika moyo wake vya muda mrefu na familia fulani fulani. Kwa hiyo sasa akiona mtu ana changamoto kama ambazo yeye alizipitia miaka hiyo, basi yeye huwa analipa. Ehe, kwa hiyo amekusaidia sawa, lakini msaada wake ulikuwa ni wa tofauti kibinadamu na kidini. Hii sisi huwa tunasema ni dhambi kubwa sana. Kwa hiyo binti kwa namna yote anatakiwa azuiliwe.
Sawa babu, nimekuelewa. Mimi nipo tayari kufanya kitu chochote kile. Mimi ninachotaka tu huyu binti ni aondoke kwenye maisha yangu, mume wangu harudi, kwa sababu sasa hivi naishi maisha magumu sana na yote ni kwa ajili yake.
Sawa, sasa mimi nimekuelewa. Cha kufanya kama utafunga safari kesho utakuja, basi hakikisha asubuhi kabla haujatoka, hakikisha hauli chochote, yani hautii chochote mdomoni, sawa?
Eh.
Alafu pia hauagi. Wewe toka tu, umwagi mtu yeyote, toka, usitoke na chochote, toka tu na nguo zako ulizovaa hizo hizo, ondoka nazo, usibebe chochote, kwa sababu kama watu watakuona umeondoka, maanake utakuwa na vita nyingine. Lakini pia mtaa unaoishi na nyumba yako unayokaa ile kidogo ina mambo ya ajabu ajabu sana. Kwa hiyo haya mambo mengine yote ukija huku Morogoro utayafanya tu vizuri na Mungu atakusaidia insha Allah, utarudi Dar es Salaam na kila kitu kitakuwa sawa sawa, mjukuu wangu.
Sawa babu, asante. Mimi nakutegemea wewe tu, naomba unisaidie babu, naomba.
Hakuna shida, hakuna shida ya kutegemewa ni Mungu na sio mwanadamu. Sisi tunamuomba Mungu, binti yangu, mjukuu wangu, sawa sawa.
Sawa.
Basi inshallah uwe na siku njema mjukuu wangu.
Aya, asante. Afadhali tu nimepata msaada, huyu binti atoke kwenye maisha yangu, ikiwezekana hata afe. Ona maisha haya sasa, mimi nakaa mpweke. Ah, mimi kwa kweli hapana.
Ndio hivyo bwana Liwale, hayo ndo mambo ambayo yamenitokea ndugu yako mara kadhaa wakati nipo pale nyumbani na yule binti. Kiukweli yule binti amekuwa ni binti fulani hivi mwenye maneno ya kijasiri sana, anaongea kwa kujiamini, anaongea kitu anachojisikia. Mara ya kwanza alikuwa ni binti fulani hivi mpole sana, binti mwenye hekima, ukimwambia jambo anasikia.
Lakini toka ameondoka mke wangu katika ile nyumba, yeye amekuwa ndo mtu ambaye ana mamlaka makubwa katika ile nyumba. Yaani vitu anavyoviongea huwezi kuamini kama anaongea binti mdogo wa namna ile. Alafu ni mfanyakazi wako wa ndani, unamlipa mshahara wewe, unamhudumia kwa kila kitu. Lakini amekuwa na mamlaka makubwa, amekuwa na maswali ya ajabu ajabu. Yaani amekuwa mtu wa kuniuliza maswali ya ajabu ajabu kama vile ni mtu ambaye ananimiliki, au kama vile anaongea na mtoto mdogo. Anaweza kukuuliza swali ambalo ukijiuliza kwa haraka haraka, hilo swali anatakiwa uulizwe mtoto mdogo, lakini yeye maswali ananiuliza mimi. Amekuwa na kauli za vitisho kiasi kwamba napata mashaka na maisha yangu. Kuna wakati najikuta naota ndoto za ajabu ajabu, wakati mwanzo nilikuwa sioti hivi vitu, lakini nimekuwa naota ndoto za ajabu ajabu. Mara wakati mwingine niko naye sijui, mara sijui tunaongea nini, mara kuna vitisho mbali. Yaani ni kweli ndugu yangu, napata wakati mgumu sana. Ndio maana nimeona sasa juu ya yote haya, nimeona nikufuate ndugu yangu, kwa sababu wewe ndugu yangu unajua vitu vingi sana, ni mtu wangu wa karibu sana, ni mshauri wangu wa muda mrefu sana. Hebu nisaidie ndugu yangu, nifanye nini katika hili? Sababu nashindwa kupata maamuzi. Unajua nafikia wakati sasa yule binti mimi nikimuona tu namuogopa. Yaani naweza nikatoka na ujasiri kabisa, nataka nimwambie jambo fulani, lakini nikifika nikimuona tu kaka, kila kitu ninachotaka kumwambia sasa napata shaka. Anazungumza yeye tu, anatawala yeye. Unaweza kumwambia nipikie chakula kwa wakati, ananiambia nimechoka, subiri nipumzike kidogo, nitakuandalia chakula. Mfanyakazi wako kaka anakuambia maneno kama hayo, unajifikiriaje? Mtihani.
Ndugu yangu bwana, mimi nimekusikiliza vizuri, umeongea vizuri, nimekuelewa. Sema kuna kitu hujakielewa, basi acha nikueleweshe. Kwa maneno uliongea na vitu ulivyoniambia hapa, moja kwa moja ni kodi za huyo binti ni kwamba binti ni panya. Huyo binti ni panya live, mjanja mjanja sana na luka luka sana. Huyo binti kwa lugha nyepesi ni mshirikina. Sababu kitambo mimi sina kona kona, mimi ni mtu ambaye niko straight sana kwa mambo yangu. Najua maisha sasa hivi haya watu wengi sana wanatumia ushirikina kuendesha maisha yao. Kama mimi unaniona, mimi ni mtu wa kuhangaika sana, yaani nimetembea tembea sana, hususani Tanzania nimeimaliza, najua. Ndio maana mimi niko lazi kuuza ng'ombe kwa pesa ya kuku. Ukidai tu na maisha yangu, siwezi kukuacha salama. Kabla hujanimaliza mimi, wewe utakuwa tayari umeshamaliza. Ndio maisha yako hivyo, na ndio nataka hivyo. Maisha hayataki roho nzuri sana, wema usizidi sana, utakuwa una roho mbaya, uwe mkaksi. Angalia maisha yako, jilinde kwenye maisha yako. Sasa ndio anachofanya binti huyo, mshirikina mshirikina sana. Unge kwa mtu wa vilinge sasa hivi nikwambia, pita huko, tunachukua gari, tunachoma, tunaenda, sio mbali. Na ungeenda kushuhudia na yaani yote ungejionea mwenyewe, sio mimi mpaka nikwambie. Sema kwa kosa mtu wa vilinge, siwezi kushauri hilo swala, sababu siwezi kumbadilisha mtu imani yake. Ushanielewa? Kwa hiyo cha msingi mimi ninachokushauri hapa, kama itawezekana, kwa imani yako uliokuwa nayo, aidha uite mchungaji au la uite shehe, weka nyumbani kwako, wakufanyie tiba, wakufanyie dua, maombi, maana ndio kesho baki umlilie Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe atakujibu kwa wakati wake, na utaona vizuri tu kwamba da, huyu moja mbili tatu sio. Ushanielewa? Na hata ulivyoniambia kwamba mke wangu amekimbia nyumbani, shemeji hayupo, ngaona da, hapo kuna mambo hayo mawili kati ya shemeji kukimbia, aidha Amempeperusha, maana uchawi huo upo na ni mdogo tu, kumpeperusha mtu asidili na kitu chake, asidili na nyumba yake, asidili na chochote kinachomhusu. Uchawi mdogo sana. Na wanafanya sana watu wa kike uchawi kwa ajili ya kufukuza waume za watu, wabaki wao na waume za watu. Huo upo. Au la, amemstukia msichana wako, madam, huyu binti sio mtu mzuri, anaweza akanipoteza. Kuepusha maisha yangu, kuepusha nini, ngoja niondoke nimwachie yeye nyumba. Mtu hawezi kutawala nyumba wakati unamlipa mshahara. Na maana udhaifu wako kashaujua, kashajua nyumba nzima mkoje, kwa hiyo anafanya yake. No way out. Either ungekuwa mtu wa kilinge tungeenda kwenye kilinge, kama sio mchungaji au shehe, ndio suluhisho la mwisho. Na kama itawezekana, mimi simjui huyo binti, natamani nije maskani kwako nimuone. Mimi nikitimba tu mtaani kwako najua. So mimi mtu mbaya nikimwangalia tu machoni najua, kwa sababu macho hayafichi kitu. Yaani macho hayajawahi kuficha uongo. Macho yako real. Kwa mtu mbaya macho tu ukimwangalia unajua huyu mbaya.
Ndugu yangu, mimi kwanza nashukuru sana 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 sana. Unajua kama nisingekuja kwako nisingejua vitu vingi sana,
Karibu.
lakini kuna kitu naanza kielewa sasa kupitia maneno yako ambayo umeniambia. Mimi nikuombe jambo kaka, naomba siku ya kesho uje nyumbani kama vile ambavyo umeniambia. Najua kupitia kuna vitu nitavielewa.
Utafanya ulichoagizwa ama hautofanya?
Naomba ukawaambia wanipe muda tafadhali. Hii kazi ni ngumu sana, sio nyepesi kama unavyofikiria, ila nakuahidi nitatimiza jambo hili.
Muda uliopewa ni mwingi sana, ila unachokifanya ni kuruhusu moyo wako kuingia katika mapenzi. Unasahau ulichoagizwa.
Hapana, mimi nimeshaachana kabisa na mambo hayo, nipo tayari kulitimiza hili jambo, lakini nakuomba, nakuomba sana, nenda kawaambia wanipe muda kidogo tu, nitalitimiza jambo hili. Niko tayari kabisa. Jambo hili ni gumu sana, nikisema nikurupuke kulifanya kwa haraka, watu watanichukuliaje? Kwa hiyo naombeni mnipe muda kidogo, tunatimiza jambo hili.
Hakuna muda wa kusubiri, na kama muda wa kusubiri ukiwepo ni kuanzia sasa, na kama utashindwa tutajua nini sisi cha kufanya.